Bwana, stori kubwa katika dirisha la usajili ilikuwa ni urejeo wa Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye aliacha historia kubwa sana kwenye soka la Tanzania bara wakati Simba Sports Club ikitawala katika soka la Tanzania kwa takriban miaka 4 wakitaka ubingwa wa ligi kuu NBC, lakini pamoja na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini matarajio ya wanasimba hayajawa vile ambavyo walikuwa wanatarajia kutoka kwa Konde Boy Luis Jose Miquissone. Katika michezo 7 ambayo tayari ameitumikia Simba Sports Club hadi leo, kuanzia ule mchezo wa Simba Day, amefanikiwa kutoa assist 2 tu, ambapo ilikuwa ni katika mchezo wa Power Dynamos kule Zambia, lakini pia na mchezo wa Mtibwa Sugar ambao Simba Sports waliondoka na ushindi wa mabao 4-2. Na katika pasi hizo zote Luis Jose Miquissone alifanikiwa kutoa pasi kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na kufanikisha Simba kuondoka na alama 3 katika hiyo michezo miwili tofauti. Lakini stori kubwa na maswali mengi yanazua mjadala kwamba Luis Jose Miquissone sio yule ambaye walitarajia kumuona katika kipindi hiki. Walitarajia kumuona Luis Jose Miquissone akiwa bora zaidi kutokana na mashindano ambayo Simba Sports Club wanaenda kushiriki, hususan mashindano ya Super League ambayo yanaenda kufanyika hivi karibuni. Na mnyama Simba Sports Club bado anajitafuta na bado anajipanga kuhakikisha anakuwa bora msimu huu na kuhakikisha anatoa makombe yote ambayo Young Africans walikuwa wametoa kwa msimu miwili iliyopita na ambayo ilifanya Young Africans watawale katika soka la Tanzania.
Wanasimba wanataka matokeo, wanasimba wanataka performance kubwa kutoka kwake. Bila shaka ana kazi ya ziada, ana kazi na ana homework ya kuhakikisha anawaridhisha wanasimba vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Performance yake inaridhisha day to day. Naona matarajio makubwa kutoka kwake na sisi tunamtakia kila la heri. Hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia unaweza ukatoa comment yako, unaonaje kiwango chake tangu aliporejea Simba Sports Club msimu huu.